Mungu. Watu wanaimba pale. Manake katika sifa Mungu akawatia nguvu, Mungu akawawezesha. Sio kwenye manunguniko, sio kwenye malalamiko, sio kwenye kumtuhumu mwingine. Sababu kuna mwingine hapa vile alivyo anamtafutia mtu sababu. Unafikiri isingelikuwaga shangazi yangu alinichezeaga, mimi ningekuwa mbali sana. Mshukuru Mungu hata hivyo umemjua Mungu. Kwa sababu ya shangazi yako kukuloga ungeokoka wewe.
Hapo hapo.
Hiyo ilikuwa ni njia ya wewe kumjua Mungu. Unajijua ulivyokuwa mwenyewe.
Kabisa, singeminywa huyo.
Yaani Mungu alitaka uwe karibu na yeye, lakini walileta walokole, wewe uliwatukana.
Kabisa, tena matusi makubwa makubwa.
Uliona hao walokole wamechanganyikiwa hawa, hawana kitu. Leo hii wewe ndio umechanganyikiwa, huna kitu.
Huyo huyo.
Walipomminya Kigoma akimbilia Tabora akaokoka.
Yaani kuna mambo wasingelikufanyia wewe usingeokoka.
Kabisa.
Daudi kuna mahali anasema kwenye Zaburi, anawaambia waliomloga, waliomtesa, asanteni kwa kunitesa, kwa maana kupitia kunitesa nimeijua sheria ya Mungu. Wewe ulishawahi kumshukuru aliyekuloga? Ndio mpelekea hata na zawadi.
Anamtafuta mpaka.
Hiyo ni njia ya ushindi. Wewe jaribu, huyo ndio kwa kufanya wewe umjue Mungu. Bila huyo wewe usingemjua.
Kabisa.
Yaani bila huyo wewe Mungu, wokovu ungekuwa kwako unausikia kwenye bomba.
Bila yule jirani yule.
Wewe redio za dini kwenyewe kwenu ulikuwa unasikiliza, kama sio mataarabu na mabongo flavor.
Hapana.
Hayo hayo.
Eti leo hii unajua redio zote za dini namba ngapi?
Na kila siku ukosei.
Na unajua vipindi vyote. Wewe huyo unajijua ulikuwaje yani. Manake yule ni mmoja wa wainjilisti, ni mheshimu, ni mtumishi wa Mungu yule. Amekuleta karibu na Mungu.
Amen.
Asingekukalia.
Tusingekuwa naye hapa.
Kwanza Jumapili kama hii, singekuwa umerudi asubuhi.
Angekuwa anajenga kule.
Katoka zake disco karudi asubuhi, sasa hivi kalala.
Kabisa.
Au umeamka sasa hivi unatafuta supu ilipo.
Eh.
Kutoa hangover. Mwingine alikuwa anazimulia bia wetu kutoa hangover. Ili eti ikae sawa.
Alafu baadaye anapanda
Bia gani ulikuwa unakunywa? Konyagi. Umeona mambo hayo?
hao.
Zile zenyewe zinakwambia mpaka ashushe mikono nitamkomesha leo. Sasa ile picha kaeka mikono hivi ajitangaza yeye bingwa. Sasa na wewe unataka upambane naye ujitangaze wewe bingwa sasa.
Mpaka
Atashusha tu mikono, yani nitamnywa mpaka ashushe. Mwisho wa siku unakuta mtaloni. Amina, amina.
abe.
Na mwanangu mmoja alikuwa akilewa anaenda kulala kituo cha polisi. Yaani nyumbani kwake mbali, anavizia eneo hilo, kituo cha polisi kipo wapi? Aenda kulala hapo. Ndio anaona hapo sawa. Asubuhi kapigwa na baridi usiku kucha, pombe zimemuisha huyo. Anaondoka zake sasa, anakunywa pombe haraka. Unashindwa kukodi usafiri wa kukufikisha nyumbani. Akwambia nilikuwa najikuta na shilingi 100 chenchi. Sasa shilingi 100 imepatikana kwenye nini? Nikamwambia ulikuwa umelogwa wewe. Yaani hata akiwa na noti za shilingi ngapi, akilewa sana akiamka asubuhi ajikuta na shilingi 100. Shilingi 100 imetoka wapi sasa? Kuna bia inauzwa 900 au konyagi inauzwa 900. Labda unazijua. Konyagi. Wewe kwa kunywaga nini? Watu ukiwauliza kwa kunywa nini, hataki kujibu.
Fanta, Fanta. Fanta passion.
Piga machibuku, sijui makomoni, sijui mataputapu gani.
Eh, yale yale.
Yaani pombe unakunywa, unalewa afu na unashiba. Yaani hiyo hiyo pombe, hiyo hiyo chakula. Apati hasara, kwa anakuwa anafanya viwili kwa pamoja. Sasa bila kulogwa hapa usingekuwepo. Tena Jumapili hii usingekuwepo. Ulikuwa unajijua Ijumaa unalala wapi? Jumamosi unalala wapi? Amina, amina.
Amen.
Unavijua viwanja vyote. Sio viwanja vinavyouzwa vya kujenga.
Eh.
Watu wasikia nilikuwa viwanja. Najiuliza viwanja. Ukienda kuonyesha kiwanja haitotoka. Unaona jengo. Sasa hili jengo ni kiwanja.
Ukajua Mwinyi.
Bangi za shetani sio nzuri. Sasa kabisa sasa nilienda viwanja. Najiuliza, hivi akili yako kabisa inakwambia pale ni kiwanja?
Kabisa kabisa hao.
Mlikuwa mnajifariji hivyo yani. Sema asanteni kwa kunitesa.
Asanteni kwa kunitesa.
Sema asante kwa kunitesa.
Asante kwa kunitesa.
Hey, bila mateso yake wewe hapa tusingekuwa na wewe. Baba nimekuja. Tulia wewe, vumilia. Vumilia. Na Mungu ndiye atakaye kuwezesha. Sio kwa sababu wewe umesema utatoa kiasi gani. Ni Mungu atakupa fedha na fedha itatokea ambayo atakupa maelekezo na namna ya kuitumia hiyo hela. Wewe usimwambie Mungu mimi nitanunua mfuko mmoja. Achana na hayo mambo. Ile atakayokupa Mungu atakupa maelekezo. Fedha usiyoitarajia, fedha usiyoitolea jasho, kwa sababu umevaa nia ya Mungu na Mungu amekupa neema. Wewe ni mtu uliyepewa neema ya kujenga. Nataka niitumie hii neema kufungua kizazi baada ya kizazi kwenye maisha yako. Weni. Weni mizigo yenu haraka. Shikeni baba. Shikane basi, wewe baba. Mtoto tumboni,
Wa ubabani, wa umamani, kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wa kulia inua juu. Wa kulia inua juu.
Ewe pepo mwachie,
Wa kushoto weka tumboni.
ewe jini mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya uweza
Weka tumboni. Wa kulia inua juu. Wa kulia inua juu.
natumia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikateketeze kila ngome, ikateketeze kila pepo, ikateketeze kila mzimu wa ubabani na umamani katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naruhusu moto, moto, moto upenye, moto upenye, moto upenye, moto upenye, moto upenye, kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye utosi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wa kulia inua juu.
Napasua mihuri, napasua vifungo, napasua kila kifungo kutoka kufunga katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, naruhusu moto, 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 moto ukateketeze kila ngome iliyojengwa kwenye madhabahu yoyote katika jina la Yesu.
Mungu leo amemleta kila mtu kwa ajili ya kusudi moja.
Mahali popote nilipotoa sadaka kwa ajili yake,
Kwa nasikia joto? Nani akupepea unataka? Hapo mwingine anapenda la. Vua nguo basi.
Baba.
Vua nguo. Basi ngoja nikupulize ili usikie baridi. Unasikia joto? Yavumilie haya. Nakupuliza tena. Tulia, si bado unasikia joto? Joto limeisha.
Limeisha.
Limeisha. Sasa hivi unasikia nini?
Sikia baridi.
Unasikia baridi? Sasa lete nikuletee joto. Je, nikupulizie moto. Nitakurusha wewe. Noka!
bomoka,
Chia. Wewe mauti. Wewe mauti. Wewe mauti. Changamka. Changamka. Hautamchukua huyu. Hautamchukua huyu kwa gharama yoyote, hautamchukua. Hautamchukua.
Hautamchukua. Toka haraka. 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 Harakisheni wote. Wote. Huyu sio wa kwenu. Sio wa kwenu. Achia wote. Achia. Wachie.
Moto wa damu ya Yesu ukateketeze kila tawala, ukateketeze kila nguvu za pepo, kila
Haraka. Huyu afi. Nasema tena huyu afi.
mchawi, mama mkwe mchawi,
Huyu afi. Huyu afi. Ile mauti mliomwandalia iwarudie nyie. Harakisha.
moto.
Harakisha. Harakisha. Mwachie aende chuo. Asome.
Teza, teketea, teketea, teketea.
Inua mkono huo pia. Nilisema hivi vyote vitoke ili tuendelee na zoezi lingine.
Nakuachia mara moja,
Bado mmeviacha.
mara moja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
X-ray yangu inaonekana. Bado toa vyote. Nimesema vitoke vyote. X-ray inaonyesha bado mpo. Toa ili tuendelee na hatua inayofuata.